Wengi wanasema kwamba Diamond anajishusha kuimba na Baba Levo. Hii imekaaje kwako kwamba ukubwa wa Diamond leo hii anaimba na Baba Levo ama anafanya collab na Baba Levo? Diamond anajishusha ama hii imekaaje kwako?
Anaimba kolabo na Baba Levo. Alafu kutoka kwa Baba Levo unaenda kupiga kolabo na nani? Hivi inakuja clean. Hivi inakuja clean. Biashara imeisha hapo.
Hamna kitu tena.
Biashara imeisha. Asubuhi biashara, jioni mahesabu. Mimi naamini mahesabu yao, maokoto yao leo okota ndo yale. Kwamba namsubiri tu Harmonize ashuke hapa tumpe ufalme wake. Kwamba namsubiri tu Harmonize ashuke hapa tumpe ufalme wake.
Mzee wa Sandakalawe.
Hamna kitu mule mjomba.
Mzee wa kukohoa.
Sasa kukohoa anaumwa.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town, popote ulipo, bila shaka umeshaweka bando lako la buku 5, buku 2, buku 6, buku 50 kwa ajili ya kufuatilia ama kuangalia mahojiano haya na MENEJA Dingano. Wengi mnamfahamu MENEJA Dingano ni mzee wa fact, naye mzee wa busara kama Mr. Pimbi. Tukaona hapa tumtafute hapa tuzungumze kidogo, na hii ni baada tu ya Baba Levo kuposti kionjo kile cha ngoma ya Amen. Wengi imeona Baba Levo ameposti kionjo cha ngoma hiyo ya Amen akiwa amemshirikisha ama amemweka ndani mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Ni ngoma ambayo imeleta gumzo kweli kweli, nikaona hapa nimtafute MENEJA Dingano. Bwana MENEJA Dingano, uhali gani?
Fresh.
Fresh kabisa. Bwana, tumeona Baba Levo ambaye ni chawa huyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz B Levo Ba ameachia kionjo cha ngoma ambayo inaitwa Amen. Ngoma hiyo bwana, ndani yuko Diamond Platnumz. Nikaona nikutafute hapa MENEJA Dingano uzungumze kidogo, kwa sababu nimeona pale Diamond anaonekana anamuombea Baba Levo, Baba Levo akiwa amepiga magoti amewekewa mkono na Diamond Platnumz. Wakati huo kushoto kwa Diamond Platnumz naona kama kuna mkono umeshika Biblia. Sasa nikaona hapa nikutafute MENEJA Dingano, umeonaje ngoma hii ama umepokeaje ngoma hii? Karibu.
Lakini sasa Baba Levo sio msanii. Na katika list ya wasanii Baba Levo hayupo, na mwenyewe anakuambia hicho swala kwamba yeye ni chawa. Yeye anaimba nyimbo kwa sababu ya kujifurahisha na kumsupport boss wake na kumfurahisha boss. Na anaongea mwenyewe hivyo. Kwa hiyo hata mimi naweza nikasema kwamba hayupo kwenye list ya wasanii bora hata 10 hata 5. Yeye yupo kwenye uchawa na anaimba nyimbo mwenyewe anakuambia anaimba nyimbo kwa sababu ya kumfurahisha boss na nimsupport boss kwenye show, na mimi na vijimbo vyangu viwili vitatu tufurahie tupite hivi. Kwa hiyo sio msanii. Na hamna mtu ambaye akampa hela Baba Levo kapiga show sehemu fulani. Mara mwisho alienda Kigoma, ilikuwa siku ya Idi kwa nakumbuka. Alipigwa za mawe kule. Hamna hata watu. Mwisho wa siku show ikagairishwa, karudi zake da. Kwa sababu sio msanii. Angekuwa msanii watu wangempokea. Kwa sababu tayari ameshajengua kwenye usanii, yupo kwenye uchawa. Sasa ukija kunyirudisha kwenye usanii tena kidogo mimi nakuwa na utata kukujibu. Yeah.
Wengi wanasema kwamba Diamond anajishusha kuimba na Baba Levo. Hii imekaaje kwako kwamba ukubwa wa Diamond leo hii anaimba na Baba Levo ama anafanya collab na Baba Levo? Diamond anajishusha ama hii imekaaje kwako?
Kwani kila siku mimi nawaambia nini? Mnaniambia mimi naongea sana. Brother sasa hivi anapiga collab na Baba Levo. Hivi inakuja clean. Anaimba collab na Baba Levo. Alafu kutoka kwa Baba Levo unaenda kupiga collab na nani? Lazima tuambiane ukweli. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Huko alishatoka. Washapiga shisha, sijui shusha, sijui nini, sijui nini, kwa Baba Levo anatosha. Angewapa kina Rayvanny kina Zuchu kapiga nao bado. Yeye anatakiwa ajitafute kivingine. Sasa tukiongea kwenye Dingano kama hivi mziki failure, mnashindwa kutuelewa. Mipango hamna, idea hamna, mnashindwa kutuelewa. Haya, subirini ngoma yenu mpya hiyo. Ya ame.
Subirie video sasa.
Mimi nawaambia mafans, tena mimi nawaambia mafans wa Konde Gang na mafans wa Uchafuni. Tusubiri hiyo ngoma. Lakini mwisho wa siku mnajishushia hadhi tu wenyewe.
Kutoa ngoma za aina hii.
Yani sio shida kutoa ngoma na Baba Levo. Lakini nenda kwanza international tunakokutaka sisi. Bali za wewe ndio uje kusurvive na watoto wadogo hawa.
Yaani Diamond aenda kafanya collab na wasanii wakubwa huko. Sio Baba Levo.
Kufanya collab na Baba Levo sio tatizo. Sawa. Ila kazi zako kwanza kabla ya Baba Levo ziko wapi? Ambazo wewe umetuambia mwaka ndio kwako.
Huu mwaka huu tutajuta. Tukasema sawa. Ulipopotea hapa katikati na nyimbo mbili tukasema tumekusamehe. Mwezi mtukufu ukaja kwa nguvu za Allah, ukaisha. Ukatuambia mwezi mtukufu ukiisha mabalaa mabalaa, hiti juu ya hiti. Hamna hiti juu ya hiti. Mwisho wa siku tunaona ugomvi kati ya yeye na Majizo. Sijui unanielewa sijui. Leo tunapostiwa kuna collab kati ya Baba Levo na Mwambino. Biashara imeisha hapo.
Hamna kitu tena.
Biashara imeisha. Asubuhi biashara, jioni mahesabu. Mimi naamini mahesabu yao, maokoto yao leo okota ndo yale ya ame.
Yaani ndio maokoto.
Na nawaambieni kila siku. Hivi vitu sasa hivi havihitaji hata kudanganyana. Havihitaji hata kuambiana. Tunavyoona tu kwa macho naona kabisa huku anakoenda Mwambino siko. Hiyo iko wazi. Sio midingano. Sawa bana. Waandishi wakubwa wana habari, udaku, Mwijaku anamwambia. Mwijaku juzi nimeona hapa kuna interview moja anasema kwamba namsubiri tu Harmonize ashuke hapa tumpe ufalme wake. Yuko wazi. Sio kwamba naomba hela, sio kwamba nataka. Lazima aongee kitu ambacho kipo wazi. Sawa. Mwambino tunemjua sisi sio huyu. Umeelewa? Mwambino sasa hivi kafeli kimziki, kapoa. Unasoma? Mtoto wake Makonde ndio ambaye yuko juu. Sasa wewe jiulize, Harmonize amekamilisha albamu Marekani. Nisoma sijui. Harmonize kakamilisha albamu Marekani. Harmonize anatoa magoma yuko Marekani. Harmonize kila kiwanja Marekani unamuona. Wale ndio wasanii tunaowataka sisi. Wewe umeshamuona Burna Boy anapiga show Nigeria? Huu mwaka huu kuna show Burna Boy wewe umeona Nigeria?
Nimeona Ufaransa, Paris.
Vituo hivyo unavitajia huko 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 viko kibao. Yaani hapa tunazungumzia Nigeria. Nigeria. Wewe umeshamuona Burna Boy amefanya show mwaka jana au mwaka huu? Ukiona Burna Boy amefanya show Nigeria, labda kama kuna kibirthday cha ndugu yake kaenda kubang bang pale, au sio bana, anapita hivi. Sawa? Sio akatoa jasho lake Nigeria, huko ashapita. Sawa? Sio kwamba hawezi kupiga show Nigeria. Hapana, lazima nieleweke vizuri. Sio kwamba level zake zimekuwa kubwa kiasi kwamba Nigeria hawezi kupiga show. Hapana, ila bana kwa Nigeria ameshatoka na ameshamaliza. Kwa hiyo anachokitafuta bana sasa hivi ni ugaibuni huko. Avuruge huko. Usiku jua limezama ndo anakuja kumalizia mziki nyumbani, baada ya kutafuta dola za kutosha, baada ya kutengeneza jina la kutosha na kila kitu, kwa sababu nyumbani umeshatengeneza na umesha supply wengine na umeshapiga makolabo na wengine. Kwa mwisho wa siku umejitafuta kwa Ulaya, unapiga show Ulaya, mwisho wa siku hata wachezaji wanaenda kupiga mpira Ulaya jioni, wanarudi na familia zao hapa nyumbani, wanaenda kucheza timu zao za watu wa uongo. Ndio mziki watakuwa wa hivyo. Sasa wewe bado atajua lija kuchora, unaenda kupiga show na nani? Unaenda kupiga collab na nani? Baba Levo. Sasa okay. Ndio nikuuliza wewe sasa, unaenda kupiga collab na Baba Levo. Alafu hiyo nyimbo tuweke kwenye nini? Yaani tuweke yani hiyo nyimbo tuishindanishe na nani? Marioo, Rayvanny, Zuchu, Marioo, nani, Mbosso. Si ndio? Bado utakuwa unawakosea vile vile, japo kwamba bado yuko Simba mule kwenye ile collab. Umeelewa sijui?
H Baba naye amempongeza Baba Levo na Diamond kwa kuachia ngoma hii.
Umeniuliza swali ambalo ninakujibu, ambalo na wewe mwenyewe umeniuliza ili upate jibu kwamba ni ujinga ambao unafanyika sasa hivi kwenye muziki wao, sawa? Alafu bado unaniletea mjinga ambaye anasupport ujinga. Why?
H Baba ni mjinga kusupport ngoma hii.
Unaniuliza swali na yani umeniuliza swali la kijinga kwa sababu hutaki ujinga, si ndio PTV? Unaona vitu vya kijinga yani. Umeniuliza swali la kijinga na mimi nimekujibu ujinga. Alafu ametokea mjinga amesupport ujinga. Why? Sasa okay, H Baba akisupport anapata viewers hata 50. Yaani akisha post nikuulize wewe. Kuna watu wakipost kazi inaenda viral sasa okay. Kwa hiyo H Baba akisha post inaenda wapi? Mimi siwezi kuangalia binafsi. Naona kabisa hao ndo wale wale.
Kwa hiyo huwezi kuangalia hii, eh?
Yaani naona kabisa, yani unajua Mwambino wanaomshusha inawezekana mziki ukapotea, lakini bado kuna watu wanamshusha kwa sababu wanaforce kumfanya Mwambino aonekane mtu, lakini Mwambino sio mtu. Maisha hataki hivyo. Yaani maisha lazima tuambiane ukweli bana, huku nakwenda siko, huku na feli. Unasoma sijui? Sasa unakuja kuniuliza haya H Baba ameposti amemsifia. Sasa H Baba anataka ponde kwa Mwambino.
Wengi wanasema kwamba Diamond anajishusha kuimba na Baba Levo. Hii imekaaje kwako kwamba ukubwa wa Diamond leo hii anaimba na Baba Levo ama anafanya collab na Baba Levo? Diamond anajishusha ama hii imekaaje kwako?
Anaimba collab na Baba Levo. Alafu kutoka kwa Baba Levo unaenda kupiga collab na nani?
Hivi inakuja clean. Hivi inakuja clean. Biashara imeisha hapo.
Hamna kitu tena.
Biashara imeisha. Asubuhi biashara, jioni mahesabu. Mimi naamini mahesabu yao, maokoto yao leo okota ndo yale. Kwamba namsubiri tu Harmonize ashuke hapa tumpe ufalme wake. Kwamba namsubiri tu Harmonize ashuke hapa tumpe ufalme wake.